Asante, usiniwekee maneno kwanza. Namba moja, nimesikiliza hotuba ya rais, nimebaki nimeduaa kabisa, yaani nimebaki nimeduaa yani. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Nimesikiliza tena na tena, nikasikiliza na hotuba yake aliyoitoa kwenye mahojiano na Salim Kikeke, nikajiuliza huyu mwenzetu, rais wetu anaishi nchi hii au ametoka nje kidogo, yani amefika juzi juzi? Lakini sijawahi kusikia eti vyama vya siasa vimechoma matairi, vimefanya. Alisema wakati wa hojiwa na nani na Salim Kikeke, na ameirudia tena kwenye huu mkutano wa mwanangu Zitto. Bado nimedua, bado ni kwa sababu mimi ni mchambuzi wa lugha za wanasiasa, bado naendelea kuchambua kwa kina. Hii labda nitakuja kutoa maelezo baadaye, lakini bado nimeduaa yani kwamba eti ukiruhusu mikutano ya hadhara watu wanachoma matairi watu, yani sijawahi kwanza kuona kitu kama hicho kinatokea. Sasa nabaki nimeduaa. Hiyo ni hiyo ya kwanza. La pili, nimependa sana hao wote, Tundu Lissu na Zitto ni wanangu, lakini nimependa Tundu Lissu alichokisema kwamba kumpenda mtu, mimi kwa mfano mke wangu ni mwana CCM kindakinda, lakini sio kwamba mimi niwe ninakubaliana naye wakati ambapo nakinzana naye. Yani hiyo, yani kwamba mimi nakinzana naye haimaanishi kwamba yeye sio ndugu yangu, yani mke wangu si ni ndugu yangu bana. Na nilipokamatwa juzi nikapelekwa nyumbani kuchekiwa, yeye mwenyewe na yeye alikuwa na hasira dhidi ya polisi kufikiria mimi kwa sababu ni Chadema, kwa hiyo mimi naweza nikawa gaidi. Kwa hiyo ninachosema, katika mijadala hii ya Clubhouse tusiogope mijadala, lakini vile vile kama ndugu yako una mawazo tofauti naye, usijifiche juu ya urafiki naye au ndugu naye katika kusema unachotaka kusema. Kwa hiyo mimi nasema hata na mimi nilishangaa nilivyoisikiliza kwa makini hiyo hotuba ya mwanangu huyo Zitto alivyozungumza juu ya waliokuwa wanatuhumiwa jinai wakina Juma Duni, alafu akaiweka kwamba eti Mheshimiwa Mbowe ana changamoto za kisheria. Yani huyu ukisikiliza hotuba ya rais ya BBC na ya leo, unaelewa kwa nini Mbowe yuko mahakamani bila kuwa na sababu yoyote ya kuwa mahakamani. Sasa kama unaamua kusema, basi ungesema hii kesi iondolewe mahakamani kwa sababu haina maana yoyote, kwa sababu sio kweli. Au kama wewe na wewe una mashaka kwamba labda inawezekana ina ukweli, then unaacha kuzungumza juu ya swala hiyo. Kwa hiyo ndio maana nasema katika mijadala kama hii, mimi mwanangu Tundu Lissu au Zitto ni wanangu, ni nawapenda, lakini nikiwa na nafasi ya kuwakosoa na wakosoa bila huruma. Ndio mnaweza mkafika mkasonga mbele katika mapambano yetu. Lakini hiyo hotuba ya rais tuendelee kuijadili, na nafikiri mijadala tuliyokuwa nayo hapo kabla hatujaanza hii marumbano ya kuhusu mwanangu huyu amesema hivi, na mimi nafikiri twende mbele ya hapo, tusonge mbele, tuzungumze juu ya hiyo hotuba ya rais zaidi kuliko kwa haya majadiliano kati ya wanangu hawa wawili, ambaye mmoja nafikiria hata na mimi amenikwaza katika lugha aliyotumia kumweleza rais, na mimi namjua Zitto ni jasiri, asitudanganye, yeye ni jasiri kabisa. Angeweza akasema kwamba hii kesi ni ya uongo ya kutungwa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, mimi nafikiri inatakiwa iondolewe mahakamani. Sasa hakufanya hivyo na anajitetea, lakini sawa, tuendelee mbele, tuende mbele, tusogee, tuangalie rais kwa maneno aliyosema hapo kwenye kituo hicho hapo Dodoma, ametupatia changamoto ya kuendelea kutafakari tunatokaje hapa mpaka kwenda huko mbele tunakotaka kwenda. Asanteni sana.
Asante. Asante sana mzee wangu, asante sana mzee wangu LWAITAMA. Kama nitaruhusiwa na nitauliza swali moja la kisheria, huu mjadala wa kwanza tumeshaufunga, lakini kama nitaruhusiwa nitauliza swali moja la kisheria, itakuwa ni vizuri zaidi.
Ninajua kufanya mikutano ya hadhara, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imevipa haki vyama vya siasa kufanya shughuli zake za kisiasa bila kuingiliwa na mtu yeyote yule. Lakini katika hotuba ya leo ya Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa vyama vya siasa vikutane na vijadili namna gani vinaweza vikatekeleza haki hiyo ambayo ipo kikatiba kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa vyama vya siasa. Sasa nimuulize tu Mheshimiwa Zitto Kabwe kwa jambo hilo, na ni kweli mmepewa maelekezo ya kukaa na kujadiliana namna gani mnaweza mkatekeleza haki yenu ya kimsingi ya kikatiba. Mmeshaanza kufanya vikao hivyo vya kutekeleza haki hiyo ya kikatiba?
Asante. Kwanza kama ulivyosema, mikutano ya hadhara ni haki kwa mujibu wa sheria ya vyama na kwa mujibu wa katiba. Na pili, rais ametambua hivyo leo, au ametamka, sio kutambua, ametamka kwamba mikutano ni haki yenu, mna haki ya kufanya. Lakini baadaye rais akaweka zile caveat zake za kuhusiana na vurugu na kadhalika na kadhalika, lakini maelezo yake yalikuwa ni ya upande mmoja, upande wa vyama na sio upande wa taasisi za dola ambazo mara nyingi ndio huwa zinasababisha vurugu, na tumeliongea hilo. Nadhani kuna clip ambayo katibu mkuu wetu ameishare Twitter, inaonyesha hivyo, kwa sababu mada ya kwanza leo ilikuwa imeletwa mambo ya maadili na in real sense hatukuongea mambo ya maadili, na this is the thing kwenye mijadala kwamba unaweza ukapewa ratiba, mnatumia njia zenu kupindua meza, na ndio tulichokifanya leo jioni. Tumepindua meza, tumejadili kwamba haki ya kufanya mikutano vile vile vyombo vya dola vinapaswa kuhakikisha kwamba vinailinda hiyo haki. Tumejadiliana na kesho mjadala unaendelea na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa na resolutions ambazo zita.